Bwana asifiwe. Nilikuwa na mshirika mwingine wakati mwingine, akawa anaomba sana Mungu ampe mke. Tukaomba na yeye. So one day akawa na travel kwenda Mombasa. Kabook gari. Unajua wachana nyinyi watu wa Western na mbuku gari. Watu wa Mombasa wanabook gari. Acheni nyinyi mnapanda panda tu hapa kiholela hivyo. Unasikia vile umepiga kelele, ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Alipobook gari akasema atakaa kwa dirisha. Unajua uko viti si tatu, mbili mbili. Muelewe. Mtembee Kenya mjue. So akaketi kwa dirisha. Lakini sasa ikaonekana aliyebuku next kwake ni msichana. Sasa ikaonekana. Na nataka kuambia Mungu fanya kazi. Wacha kuwa kipofu saa zingine. Msichana alipokuja akamwambia, ndugu, ninakuwa na shida ya mapua. Sasa ninahitaji karibu na dirisha. Naomba tafadhali uketi upande wangu na uketi kule.
Yes.
Ndugu akasema ni sawa. So, unajua conversation imefanya nini? At the end of the day, jijazia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana mko hapa, mnajifanya vipofu. Nasema fungukeni macho katika jina la Yesu. Wasichana wameenda saloon, wanatengeneza nywele usiku na mchana. Uoni? Mpaka anapita mbele yako, Brother Alphonse Brown. How are you? Alafu nanyamazia hapo. Na yeye ameanza. Bwana asifiwe. Open your eyes. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu makanga wa matatu. Naonaga vitu vya ajabu. Makanga wa matatu, wewe umeketi kwa matatu. Anaenda atafuta kademu, hey, hey, tao 50-50. Anakuja anakakelisha hapo na wewe umeketi hapo. Alafu sikia. Alafu sikia. Si tao alisema 60. Wewe ukatoa so.
Yes.
Ha? Wana wanajua. Tena nakwambia wawili. Na unasema bana na anaunganisha. Alafu nasumbua indangasi, niombee, niombee. Na makanga amekuletea. Alafu mbaya sana. Hata saa zile anaona sasa huyu ni kama hashikanishi. Hii change nikimpatia, wache niwaambie ukishuka wenyewe watagawana huko nje. Wewe na.